Alianza kumega mkate mwenyewe siku ya kwanza ya juma. Na ndio maana sasa kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 20 mstari wa 7 mitume wanasema hata siku ya kwanza ya juma tulipokuwa tumekutana ili kumega mkate, Paulo akahutubu mpaka usiku wa manane. Alianzisha kumega mkate siku ya Jumapili ni Yesu mwenyewe. Ukikuta watu wanamega mkate siku ya Jumamosi, wamejitakia. Labda aniambie hivi, aniambie kwamba hii tumekusanyika tu usiku kama ya kawaida, mimi sitakuwa na hoja. Lakini akihusisha kwamba amekusanyika ni siku ya Sabato, wakati Sabato imeshafutwa, wakati Sabato imeshakomeshwa, Yesu anaanzisha siku ya kwanza ya juma, alafu yeye anang'ang'ania Sabato. Naomba nikwambie wewe bado ni mtumwa. Hata kama utakuwa unasoma maneno ya Mungu, wewe ni mtumwa. Yesu amemega mkate siku ya kwanza ya juma. Je, baada ya kumega mkate siku ya kwanza ya juma, unajua wapendwa, nyinyi mnaonitazama na kunisikiliza, watu wengi hawafuatilii sana kujua hivi ile siku ya Jumapili Yesu alifanya shughuli ngapi ile siku moja alipofufuka. Kwa haraka haraka, Yesu alipofufuka kutoka kaburini, ile ametoka tu, Maria Magdalena akataka kwenda kumgusa. Alafu Yesu akamwambia usinishike. Ile Yohana 20:17 asema usinishike, sijapaa kwenda kwa Baba, lakini nenda kwa ndugu zangu kawaambie ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Dakika hiyo hiyo Yesu akaondoka akaenda mbinguni patakatifu pa patakatifu kwenda kupeleka ile damu yake na kwenda kuambia kwamba habari ya Torati imeshakamilisha sasa, kwa sababu pazia la hekalu lilikatika, zile habari za wanadamu kwamba wanaweza kuingia patakatifu sasa pako wazi na kila kitu kiko sawa sawa. Akapeleka ile damu ya agano kwenye kiti cha enzi mbinguni. Ndio maana leo tunapoomba msamaha, kwa nini Mungu anatusamehe? Anatusamehe kwa sababu anaiona ile damu ya agano Yesu aliyoipeleka siku ya Jumapili, aliyoipeleka kwenye kiti cha enzi mbinguni. Ndio maana tunapata haki ya msamaha. Kwa hiyo siku ile ile alipowakilisha akarudi duniani, ndio akaanza kwenda na kina Kleopa. Jioni yake akaenda kwa wanafunzi, maana walikuwa wamejifungia kwa hofu ya Wasabato. Injili ya Yohana sura 20 mstari wa 19. Kwa nini tunafanya ibada siku ya Jumapili au siku ya kwanza ya juma au Dominika?
Yohana 20.
19.
Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma.
Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma. Naomba usikilize kazi nyingine ambayo Yesu aliifanya ile Jumapili alipofufuka.
Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale palikuweko wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi.
Ndio. Ndio. Milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi. Milango imefungwa kwa kuogopa Wasabato.
Akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amani iwe kwenu.
Ndio. Ndio. Akawaambiaje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tangu Yesu ameingia kwenye sinagogi hajawahi kutamka neno amani iwe kwenu. Nimekuambia kwenye sinagogi siku ya Sabato ilikuwa ni vurugu, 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 vurugu. Ilikuwa ni vurugu, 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 vurugu. Lakini siku ya Jumapili amewatokea wanafunzi wake akawaambia amani iwe kwenu. Naomba na mimi jioni ya leo nikwambie, wewe uliyemwamini Yesu, ambaye wewe unakusanyika kuadhimisha, kumwabudu Yesu na kuiadhimisha siku ya kufufuka kwake, amani iwe kwako.
Amani iwe kwenu.
Katika Biblia ya tafsiri ya Kiswahili cha kisasa inasema alfajiri na mapema Jumapili. Yaani hawa sasa badala ya kusema siku ya kwanza ya juma kwenye Kiswahili cha kisasa wakaweka kabisa Jumapili. Kwa hiyo ili uweze kujua kabisa ni Jumapili. Kwa nini Kiswahili cha kisasa? Kwa sababu nimesema ndio lugha tunayotumia sisi leo. Kwa hiyo Yesu amewatokea wanafunzi wake siku ya Jumapili. Aliwaambia nini hiyo hiyo siku ya Jumapili? Msomaji, endelea.
Nipo.
Naye kisha kusema hayo akawaonyesha mikono yake na ubavu wake.
Ndio. Ndio.
Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomwona Bwana.
Sawa.
Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu.
Subiri, nilikuwa nataka hilo neno. Unaona, ni mara ya pili Yesu anawaambia wafuasi wake amani iwe kwenu. Kaisema ya kwanza, anarudia tena amani iwe kwenu. Ile amani iwe kwenu ya kwanza ni kuwaondoa hofu ya Wasabato, maana Wasabato wakali, Wasabato wanataka kupiga. Wasabato hata leo we nenda ni wakali, ukiwakatalia wanatamani hata wakupige. Yesu anawatuliza wafuasi wake, amani iwe kwenu. Anakuja tena ya pili, anawaambia amani iwe kwenu, kwa sababu kuna jambo ninalotaka kuagiza ambalo katika Sabato hakuwahi kuliagiza. Kumbuka ninayasema maneno haya baada ya Yesu kufufuka, alikaa hapa duniani siku 40, yani Sabato 5 zilipita Yesu akiwa duniani, hakuwahi kushughulika tena na Sabato. Anashughulika na Jumapili ambayo ndio siku ya kwanza ya juma. Sasa hii siku ya kwanza ya juma amesema amani iwe kwenu ya pili. Kwa sababu gani? Tuendelee kusoma msomaji.
Inasema hivi, basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu.
Ndio. Sawa?
Kama Baba alivyonituma mimi nami nawapeleka ninyi.
Ndio.
Naye kisha kusema hayo akawavuvia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu.
Ndio. Kwanza ameanza Yesu anasema pokeeni Roho Mtakatifu. Habari hizo wakati wa sinagogi kwenye Sabato hutazisikia. Ndio maana nikasema akitokea mtu leo anajiita msabato, anakusanyika siku ya Jumamosi, hata habari za Roho Mtakatifu zinababaisha. Nimewasikia kwenye mitandao hata baadhi ya wasabato wakiwasikia watu waliomwamini Yesu wanaokusanyika Jumapili wakinena kwa lugha, wanasema huo ni ushetani. Ni kwa nini? Kwa sababu siku yao wanayokusanyika kuabudu hata Roho Mtakatifu haijui, kwa sababu hajawahi kuiendea. Pokeeni Roho Mtakatifu.
Wowote mtakaoondolea dhambi
Wowote mtakaowaondolea dhambi.
wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefunguliwa.
Ndio? Ndio. Wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa. Tumeona katika viwanja hivi tumekuwa tunaita watu, jamani, wale ambao wanataka kutoa maisha yao kwa Yesu. Kuna watu ambao Mungu amewakusudia, wanatoka kule waliko kwa miguu yao wenyewe, wanakuja katika viwanja hapa, wanaongozwa sala ya toba. Ni kwa sababu gani? Yesu anasema, na alitoa amri hii, ilikuwa siku ya Jumapili, anasema pokeeni Roho Mtakatifu, wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa. Amri hiyo, maagizo hayo yalitolewa siku gani? Siku ya Jumapili, kwa sababu siku ya Jumamosi habari zake kwa Wayahudi waliomkataa Yesu, habari zake zimefungwa. Unategemea utaenda kumwambia Myahudi apokee msamaha kwa jina la Yesu? Thubutu. Lakini wale Wakristo ambao sio wa Sabato wanakubali, wanakuja hapa, wanaongozwa sala ya toba. Yesu aliagiza hayo yafanyike siku gani? Ya Jumapili. Nisogee mbele kidogo. Wakati hapa Yesu amewatokea wanafunzi, kuna mtu mmoja hakuwemo, Tomaso alikuwa hayumo, sijui alienda wapi, Biblia haituambii. Baadaye Yesu akaamua kuwatokea tena wanafunzi wake siku ya 8, msomaji, Yohana 20 anza mstari wa 26.
Nipo Yohana 20:26. Basi baada ya siku 8 wanafunzi wake waliokuwemo ndani tena na Tomaso pamoja nao, akaja Yesu na milango imefungwa, akasimama katikati akasema, amani iwe kwenu.
Ndio. Sawa. Ndio. Wakristo, haleluya.
Amen.
Hebu angalia, fuatilia kauli za Yesu kwa kanisa lake, kwa watu wanaomwamini ambao sio wa Sabato. Ni mara ya tatu sasa tunaona neno amani iwe kwenu. Neno hilo hajawahi kusema kwa Wasabato hata siku moja, ingawa alikuwa na kawaida ya kwenda kwenye sinagogi.
Haya, endelea.
Kisha akamwambia Tomaso, lete hapa kidole chako, utazame mikono yangu, ulete na mkono wako, utie ubavuni mwangu, wala usiwe usiamini, bali aaminie.
Ndio. Sawa. Ndio. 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 Tomaso akasemaje?
Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu.
Ndio. Ndio.
Yesu akamwambia, wewe kwa kuwa umeniona umesadiki, waheri wale wasioniona wakasadiki.
Tomaso alipotokea Yesu Jumapili ile siku amefufuka, yeye hakuwemo. Lakini siku ya nane, unaposema siku ya nane, yani manake siku ya saba imepita ambayo ni ya Sabato. Sasa siku ya nane ndio Jumapili Yesu anaotokea tena wanafunzi. Swali ambalo nataka kwenye viwanja hivi mimi na wewe tujiulize, kwa nini Yesu anaziruka siku za Sabato? Kwa nini? Ni kwa sababu katika unabii zilikomeshwa pale msalabani. Kwa hiyo Yesu hahitaji kushughulika nazo tena, anazifuatilia siku ya kwanza ya juma. Kwa hiyo ametokea siku ya nane, amemkuta Tomaso, akamwambia Tomaso, njoo unishike uone ni mimi. Kwa hiyo siku ya nane Jumapili Yesu kawatokea wanafunzi wake. Je, aliishia hapo Yesu? Jibu ni kwamba hapana. Roho Mtakatifu ambaye Yesu aliwaambia wanafunzi wake ile siku ya Jumapili kwa mara ya kwanza aliposema pokeeni Roho Mtakatifu, lakini aliwaambia huyo Roho Mtakatifu msiondoke kwanza, kaeni hapa nitaenda kuwaletea. Aliposema nitaenda kuwaletea, hakwenda kumleta siku ya 5, ya 7 wala ya 10. Msomaji, Matendo ya Mitume sura ya 2 tuanzie mstari wa kwanza.
Nipo.
Inaitwa siku